Oh, nalia, oh, nalia, mapenzi mapenzi jamani. Oh, nalia, oh, nalia, oh, nalia, mapenzi mapenzi jamani, yeah. One by one makes two. Ooh, baby girl, I love you. One by one makes two. Ooh, baby girl, I love you. One by one makes two. Ooh, baby girl, I love you. One by one makes two. Ooh, baby girl, I love you. Ningekuwa na mabawa mimi ningeruka kama ndege, unipoze moyo wangu, unipoze moyo wangu. Ningekuwa na mabawa ningeruka kama ndege, unipoze moyo wangu, unipoze, unipoze moyo wangu, unipoze moyo wangu, unipoze moyo wangu mimi, unipoze, ah, darling, yeah. Moyo. Duniani nimeona wengi, lakini nakupenda wewe.
Penda wewe duniani nimeona wengi, lakini nakupenda wewe kwa mwingine.
Duniani nimeona wengi, lakini nakupenda.
E bwana, basi moja kwa moja bila kuchelewesha muda basi tujiunge na Dr. Joseph, wengine tumezoea kumwita Dr. J kutoka pale Mbarizi. Naam, Dokta, habari?
Salama kabisa Gadi, habari ya jioni?
Salama kabisa, habari ya kushinda.
Asante, njema kabisa, namshukuru Mungu.
Habari ya huko?
Njema njema njema, niko salama na mimi pia ni mzima kabisa. Gadi, naona muda umekwenda kweli kweli.
Sana na naomba tujitahidi kwenda kidogo kwa spidi, tuone yale tuliandaa, tunamfikishia yule msikilizaji ambaye awe anasikiliza Bahari ya Huba muda huu hapa.
Sawa sawa, uzuri mada yetu ya leo sio ndefu sana.
Sawa sawa,
Kikubwa hasa unajua kama ulivyotangulia kuitambulisha, mada ya leo inasema malezi yanavyoathiri mahusiano.
ndio, ndio,
Ya, labda kwa ndugu msikilizaji yule ambaye ni mgeni au ni mara yake ya kwanza kunisikiliza, mimi naitwa Dr. J, ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi.
okay,
Napatikana Mbalizi ZZK karibu na benki ya NMB Usongwe.
sawa sawa,
Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kama unataka kusinzia, hebu jaribu kuweza kunipa masikio yako muda huu. Na mada ya leo ninalenga zaidi watu ambao wako tayari kwenye ndoa, ambao wana familia, lakini hata kwa wewe ambaye pia uko kwenye mahusiano bado hujaingia kwenye mahusiano, ama uko kwenye mahusiano ama hauko kwenye mahusiano, penyewe pia ni mada husika ambayo inaweza ikakusaidia kwa namna moja ama nyingine, ili kuweza kukusaidia kutokana na changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo.
okay, okay,
Gadi, cha kwanza naomba niliweke hili swala psychologically upande wa malezi.
ndio, okay, okay, sawa sawa,
Ya, nimekuwa nakutana na changamoto nyingi sana za wanawake, wanaume ambao wamepata matatizo tofauti tofauti katika masuala ya kimahusiano.
okay,
Lakini mzizi hasa mkubwa wa hili swala Gadi huwa upo kwenye malezi.
ndio,
Jinsi gani wewe Gadi, mama yako na baba yako jinsi walivyokulea ndivyo itakavyoenda kubashiri wewe maisha yako ya baadaye ya kimahusiano.
ndio, okay,
Tunasema 70% baba au mama huwa anachangia katika malezi ya kimahusiano au katika makuzi ya binti yake ama kijana wake wa kiume. 70% anayechangia ni mzazi.
okay,
Yaani hiyo ni proved psychologically kabisa kwamba iwe iweje.
ndio,
Na psychologically tunasema kwamba alivyo mama ndivyo alivyo binti.
okay,
Yaani zile tabia ambazo anazo mama mzazi ndivyo hivyo hivyo na binti lazima awe nazo.
ndio, okay,
Hata kwa upande wa baba, baba naye vile alivyo ndivyo atakavyokuwa kijana wake wa kiume.
ndio,
Kwa hiyo unaweza ukaona swala la malezi jinsi gani yana play part kubwa sana katika upande wa
Mm.
mahusiano. Ndugu wasikilizaji wanaweza wakawa wana hili swala linaweza likawa ni swala ambalo ni geni kidogo, lakini kutokana na changamoto nyingi ambazo nakutana nazo ili kuweza kuwasaidia wateja wangu wengine, inabidi hili swala uweze kumsaidia mtu kisaikolojia.
Mm. Okay.
Cha kwanza, ndugu msikilizaji ambaye unanisikiliza, inawezekana ukawa unapata changamoto kubwa sana kwa mwanamke uliye naye, ama unapata changamoto kubwa sana kwa mwanaume uliye naye, na haujui hasa shida inakuwa ni nini.
Mhm. Mm.
Kuna watu Gadi, ni kawaida yao kumchukia mtu, yaani kuna wanaume wako hivyo, lakini pia kuna wanaume yani wameumbiwa yeye kuonyesha upendo kwa mke wake, hawezi akaonyesha upendo hata siku moja.
Okay.
Yeye ni mtu ambaye ni katili, yeye ni mtu ambaye anaamrisha kwa amri maisha yake yote, mpaka kuna inafika mahala wanawake wengine wamekuwa wakijilaumu Gadi, kwamba hivi hapa nimekosea nini.
Sawa sawa. Okay.
Na wanaume wengi wa design hii Gadi, pale kipindi cha uchumba hii kitu huwa hawaionyeshi,
Mm. Mm. Sawa sawa.
yaani hawezi akaonyesha ile tabia yake halisi, ila atakapofanikiwa akamweka huyu mwanamke ndani, wakaingia tayari kwenye ndoa, ndipo hapo anaanza kuonyesha ule uhalisia wake.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji, cha kwanza kabisa ili uweze kumjua mtu uliye naye, ni muhimu uweze kupata historia ya nyuma ya maisha yake, hasa hasa upande wa malezi ambayo aliyokulia.
Mm. Okay.
Gadi, moja ya takwimu ambazo zimetolewa wiki iliyopita
Ndio.
nchini Marekani inasema kwamba sasa hivi katika ulimwengu tunaoenda, itakapofika mwaka 2025, nusu ya ulimwengu mzima,
Mm. Mm. Ndio.
wale wote watakaokuwa wako kwenye mahusiano, aidha wako kwenye ndoa, yani maana yake wametoka kwenye zile tunasema zile mila na desturi.
Mm.
Imekuwa, unajua imekuwa kama mila na desturi.
Yes.
Sasa hivi kila mtu ukimuuliza, mimi baba na mama walishaachana, mimi nilelewa na baba peke yake, mimi nilelewa na mama peke yake.
Mm. Ndio.
Sasa wataalamu wa sayansi ya mapenzi wanasema itakapofika mwaka 2025, yani nusu ya ulimwengu mzima itakuwa ni wale watu ambao wanaishi ama huko nyuma baba zao na mama zao walishaachana.
Ndio. Mm.
Leo hii watoto wengi tulionao sasa hivi, kuna wengine sasa hivi wako vyuo vikuu, kuna wengine wako kwenye masekondari, lakini huko nyuma tayari wana historia za wazazi wao kutengana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo itakapofika mwaka 2025, wataalamu wa sayansi wanasema kwamba itakuwa sasa ni karibia nusu ya ulimwengu mzima.
Mm.
Yaani hili swala litakuwa limeathiri pakubwa sana.
Okay.
Sasa unaweza ukaona kwamba tukifikia idadi hiyo, maana yake ni nini? Maana yake hii kasi ya watu kuendelea kuumizana katika mapenzi, kuendelea kuvunjika kwa ndoa itakuwa ni kubwa zaidi ya tunavyoona sasa hivi.
Mm. Okay.
Leo hii kila mtu anachukia mapenzi, kila mtu anachukia ndoa, kila mtu anaogopa kuingia kwenye ndoa.
Ndio.
Lakini tunatakiwa tuangalie tunakosea wapi.
Ndio.
Kwa nini siku hizi wanandoa wadumu? Kwa nini siku hizi hakuna upendo? Shida inatokea nini? Mwanadamu jinsi anavyozaliwa ubongo wake Gadi, anazaliwa na ubongo ambao ukiwa safi, ila anavyoanza kukua katika pilikapilika za kidunia, ubongo wake unaanza kuingiza vitu tofauti tofauti.
Ndio.
Utaingiza upendo, utaingiza chuki, utaingiza fitina na vitu vya ajabu ajabu.
Okay.
Kwa hiyo mwanadamu anavyozaliwa anazaliwa akiwa ni mtu mzuri, ila wale watu ambao wanaenda kuanza kuishi nao ndio watu ambao wanamharibu.
Okay.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji, inawezekana wewe unanisikiliza huko nyumba baba yako na mama yako walishatengana, lakini unashangaa leo hii na wewe umeingia kwenye ndoa yako umekutana na hali kama ile ile. Hili ni swala ambalo ndugu wasikilizaji nataka wanisikilize vizuri.
Ndio.
Lakini pia usiku wa leo Gadi, na usiku wa leo pia natumaini pia tunasikilizwa na wazazi. Naomba nirudie tena hili swala pia linawagusa wazazi.
Ndio.
Leo hii wewe una watoto wadogo, nakutana na kesi nyingi za wanaume ambao wameshakimbiwa na wake zao, wanaume ambao wapo wanalea watoto wenyewe, wanawake ambao wanalea watoto wenyewe.
Mm.
We mama ambaye unalea mtoto wako mwenyewe, mwanaume ambaye alishakuacha, mwanaume alishakutelekeza, ni jinsi gani utamlea huyu mtoto?
Utampa misingi mizuri, utamfundisha mafundisho sahihi ya kimahusiano, ili leo na kesho akikua asije kuichukia ndoa Gadi.
Okay.
Kuna baadhi ya wanawake Gadi wamekuwa tunasema kwamba wanawalisha maneno magumu mabaya watoto. Iwe ni mtoto wa kiume, baba yako alinifanyia hivi, alikuwa hakununulii hiki, hakununulii hivi.
Ndio.
Kwa kuona kwamba akiongea vile mtoto huyu wa kiume ama wa kike azidishe chuki kwa mama yake ama azidishe chuki kwa baba yake.
Okay.
Sasa kuna baadhi ya wanandoa wanafanya vitu kama hivi, especially wale ambao wametengana, mzazi ambaye analea mtoto peke yake. Sasa madhara ambayo yanaenda kutokea, nyie wazazi hamwezi kuliona hili swala gani, lakini anayekuja kuathirika ni mtoto baadaye.
Ndio.
Mtoto baadaye atakapokuwa tayari atakuwa ameshajengeka kwenye akili yake, wanaume ni wabaya, mbona mama yangu amenilea peke yangu, mama yangu amenisomesha kwa shida, mama yangu alikuwa ananiambia baba yangu anijali, baba yangu alikuwa anifanyie hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile chuki inaingia mpaka atakapoenda hata kuingia kwenye mahusiano. Lakini nakutana na wadada pia Gadi ambao wanashindwa hata kuingia kwenye ndoa.
Okay.
Anaambia dokta, nimeona mama yangu jinsi gani ameteseka kunilea mimi mwenyewe, baba alimtelekeza akaenda akaoa mwanamke mwingine, inaniwia vigumu sana.
Ah.
Kwa hiyo psychological Gadi ni vitu ambavyo vinatesa na vinaumiza sana.
Ndio, ndio.
Ndugu msikilizaji ambaye unanisikiliza, kama una mtoto mdogo, aidha bado uko na mke wako, huu ndio muda wa kuweza kumwandaa mtoto vizuri. Ndugu msikilizaji, mtoto wa kiume uliye naye ukumbuke kwamba unaandaa baba wa baadaye. Ndugu msikilizaji, mtoto wa kike uliye naye ukumbuke kwamba unaandaa binti wa baadaye. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaanza kumlea katika misingi mizuri, mfundishe vitu vizuri, anza kumuonyeshea upendo. Katika swala la kuweza kuonyesha upendo Gadi, unatakiwa uanze kumfundisha pia mtoto roho ya kuonyesha kujali.
Ndio.
Ile baba utakavyoonyesha kumjali mke wako, watoto wako
Ndio.
wataona ule ukaribu baina ya baba na mama, mnavyocheza ile michezo, watoto wanaona, wanajifunza vitu kwamba kumbe mke na mume wakiwa pamoja ni muhimu watekenyane, ni muhimu wacheze pamoja.
Okay. Ndio.
Watoto wataanza kuona vile vitu kwa baba na mama.
Ndio.
Lakini watoto wakianza kushuhudia matusi, wakianza kushuhudia ngumi, wengine wanapigana, wanarushiana mpaka vyombo. Nimesha kutoa mfano hapa.
Mm.
Mimi ni mmoja wa wahanga ambao wazazi wangu waliachana Gadi.
Ndio.
Lakini nakumbuka nikiwa darasa la 3, baba na mama walikuwa wanagombana Gadi.
Mm.
Nakumbuka kabisa sauti ya vyombo vile walivyokuwa wanarushiana.
Ah.
Mama anatoa vyombo vya kabatini vile anamrushia baba, anataka mpasue navyo. Yaani nakumbuka nilikuwa mtoto wa darasa la 3 Gadi.
Ndio.
Lakini uamini leo hii nakaribia miaka 33, ile kumbukumbu bado ipo kichwani kwangu mpaka leo Gadi.
I see.
Yaani ile picha haijawahi kufutika jinsi mama na baba walivyokuwa wanagombana.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yangu yote mimi nilikuwa nikikua ninaambiwa maneno mabaya kuhusiana na baba.
Okay.
Japokuwa aliyekuwa amenilea alikuwa ni baba yangu mzazi. Kwa hiyo mama alinilisha sumu kwamba haijalishi baba yako uko naye karibu, lakini baba yako sio mtu mzuri, aliniacha mimi akaenda akaoa mwanamke mwingine.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimekuwa mpaka baadaye nimekuja kuwa mtu mzima, ndio nikaja nikaelewa kwamba nini ambacho kimetokea.
Okay.
Na baadaye baada ya kuelimika nimefika mpaka elimu ya chuo, ndio nikaweza kugundua kwamba ni jinsi gani nilikuwa nimeathirika na mimi kisaikolojia kutokana na malezi na makuzi ambayo nimepitia.
Ndio.
Kwa mfano mimi Gadi nimeelewa na mama wa kambo Gadi.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto ambazo nimekutana nazo nyingi, sikuwahi kupata mtu wa kunijali, sikuwahi kupata mtu wa kunibembeleza.
Okay.
Sasa hivi vitu mimi ambaye nimeathirika natakiwa nianze nije nionyeshwe na mwanamke ambaye nitakaye kuwa naye.
Okay.
Ndio maana mwanzoni nimetangulia kusema ni muhimu zaidi ukaijua historia ya mme wako, ni muhimu zaidi ukajua historia ya mke wako, amekuwa ni katika mazingira gani.
Sawa sawa.
Kama ni mtu ambaye wazazi wake walitengana, amelelewa na mama wa kambo, hajawahi kubembelezwa, hajawahi kuthaminiwa, hajawahi kuonyesha upendo, anza kumuonyesha wewe.
Okay.
Wanandoa wengi leo hii wanakosana Gadi.
Ndio.
Kwa nini? Ile mtu ameshapoteza hali ya kujiamini. Maisha yake yote yeye alikuwa ni mtu wa kudharaulika, ndiyo malezi ambayo alikulia.
Ndio.
Kuna baadhi ya wanaume wamelelewa malezi ya kikatili, hajawahi kuonyesha upendo tokea akiwa mtoto mdogo.
Ndio.
Leo unashangaa ni mume wako, unashangaa mbona huyu mwanaume ni katili, yuko hivi na hivi, simuelewi.
Mm.
Yaani mwanaume anaonyesha sura ya upole akiwa anataka tendo la ndoa Gadi.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji, uwe ni mama, uwe ni baba, uwe ni kaka au dada ambaye uko kwenye mahusiano sasa hivi unanisikiliza usiku wa leo, jinsi utakavyoanza kumlea mtoto wako leo hii, huyo ndio baba wa baadaye unaenda kumwandaa. Lakini hata kwa wale ambao pia tayari wameshatengana na wazazi wenzao au wake zao au mume zao, ni muda hasa wa kuanza kuonyesha upendo.
Mm.
Pata muda wa kwenda kutembelea watoto wako, pata muda wa kwenda kuwa karibu na watoto wako, uwe baba uwe mama, ni muhimu sana watoto waanze kujifunza ile hali ya mama na baba kutengana.
Okay. Ndio.
Sio kitu kizuri guys, kwa sababu wanaoathirika mwisho wa siku tunasema kwamba ni watoto, lakini mwisho wa siku makuzi yao na malezi yao ya baadaye, unawaandaa vipi hawa watoto?
Ndio, ndio. Ndio.
Hapa changamoto ndipo inapokuja. Kwa hiyo anza kumfundisha mtoto wako sasa hivi roho ya kumsamehe. Mke wako amekusamehe, mwambie, ikiwezekana mwanze kuombana msamaha mbele ya watoto, watoto waanze kujifunza kile kitu kwamba baba amemkosea mama, kwa hiyo baba amemuomba msamaha mama, na mama amemwambia mume wangu nimekusamehe.
Okay. Mm.
Mtoto anaandika kile kitu kwenye ubongo wake Gadi, kwamba kumbe kusameheana kwa mke na mume ni kitu kizuri, kusameheana kwa binadamu ni kitu kizuri.
Ndio.
Hata akikosana na rafiki yake shuleni atajifunza kusamehe.
Okay.
Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana ambacho tunaenda kukijenga kwa watoto wetu, swala la kujali, kumjali mwenzi wako, kuwa karibu naye. Hata watoto wako pia unawafundisha kitu kama hichi Gadi.
Ndio.
Lakini pia hali nyingine ni swala la kukubali makosa. Pale unapokuwa umekosea, kubali. Na sio tu kukubali, uwe ni mtu, ni baba au mama ambaye uwe ni mnyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu, ukiwa na heshima, unawafundisha hata watoto wako Gadi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo naweza nikasema niyaongelee kwenye mada ya leo, lakini kikubwa ambacho nataka nimwambie ndugu msikilizaji ni kwamba anatakiwa ajue kwamba mtoto aliye naye wa leo anaandaa baba wa baadaye, anaandaa mama wa baadaye.
Ndio.
Ni jukumu lako sasa kuanza kumfundisha, kumwonyesha upendo, mfundishe roho ya kusamehe, anza kuonyesha kujali.
Okay. Ndio.
Huyu mtoto aanze kujifunza akiwa mdogo, ili leo na kesho ajifunze kumjali mke wake, ajifunze kumjali mme wake, ajifunze kumjali, kumpenda mme wake, ajifunze kumpenda mke wake.
Ndio.
Mzazi anatakiwa aanze kumuonyesha sasa hivi. Lakini pia kwa wale wanandoa ama watu walio kwenye mahusiano, umegundua mwenzi wako ana changamoto kama hii, naomba usisite kuweza kuja nayo kuja ofisini kwangu, niangalie namna gani ambavyo naweza nikawasaidia wote wawili Gadi.
Mm. Ndio. Okay.
Na naomba niweze kuishia hapa usiku wa leo, labda ni kwa haraka niweze kuelezea moja ya vitu ambavyo ninajihusisha navyo kama nilivyotangulia kuelezea hapo wiki iliyopita.
Mm. Okay.
Kutokana na changamoto za masuala ya uzazi ambayo nakutana nayo, wengi ambao wanaokuja ofisini kwangu wana changamoto mbalimbali Gadi.
Okay.
Tatizo kubwa hasa ambalo na nisingependa kulisahau kuliongelea ni wale ambao wana changamoto ya dawa ya swala la nguvu za kiume. Nashukuru Mungu watu wengi Gadi wanazidi kufanikiwa katika hili kutokana na dawa ambayo naiuza ofisini kwangu, dawa ya nguvu za kiume, lakini pia na dawa nyingine kwa ajili ya kurefusha uume kwa wale ambao wanahitaji kurefusha uume.
Okay. Ndio.
Kama uume wako ni chini ya inchi 6.5, maana yake unakuwa uko chini ya kiwango. Kwa hiyo kuna baadhi pia ya, kwa mfano hii dawa ambayo naiuza Gadi, kwa dada mmoja ambaye alikuwa na shida ya vidonda vya tumbo.
Okay. Mm.
Yaani dawa yangu ya nguvu za kiume inasaidia vitu vingi sana. Kwa mtu ambaye ana shida ya vidonda vya tumbo, ana shida ya maumivu ya mgongo, lakini kwa mtu ambaye ana shida hata yale ya mafua makali ambayo hayatibu, yaani dawa pia na penyewe Gadi inasaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Ah. Mm. Okay. Ah, okay.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kwa yule anayenisikiliza ni kitu muhimu sana. Lakini pia wiki iliyopita nilipata mteja mwingine ambaye alinipigia simu Gadi, ambaye alikuwa na shida la kwamba la hormone balance, homoni zake hazijakaa sawa, lakini alikuwa analalamika paka anasema kwamba ni mtu ambaye paka mambo yake yamebadilika, ni mwanaume lakini paka ameota maziwa.
Okay. Aha. Mm.
Kwa hiyo hii ni changamoto pia, sio hilo tu, hata swala la nguvu kwake limekuwa ni changamoto pia.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ndugu wasikilizaji wale ambao wananisikiliza usiku wa leo, kama una changamoto kama hii, naomba pia usite kuweza kunipigia simu niweze kuangalia namna gani ya kuweza kukusaidia.
Lakini shida nyingine ambayo inawasumbua wanaume wengi ambao wanakuwa na shida ya nguvu Gadi ni shida ya bawasiri.
Mm. Okay.
Kama wewe ni mwanaume pia unakuwa unawashwa katika sehemu yako ya haja kubwa, unajikuna kila mara ama unajihisi kuwashwa kwa ndani kwa ndani, inaweza ikawa ni shida mojawapo pia ambayo inakusababisha ukawa na shida ya nguvu za kiume. Kwa hiyo tatizo la bawasiri, kuota vinyama katika sehemu kubwa, na yenyewe ni moja ya changamoto pia.
Okay. Sawa sawa.
Lakini pia kwa tatizo jingine Gadi, ambalo na nimeamua pia niweze kujikita, swala la imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wale wenye changamoto ya sukari pamoja na pressure Gadi.
Ndio. Mm.
Unajua nguvu za kiume zinahusisha vitu vingi sana katika mfumo mzima wa mwili wa binadamu.
Ndio.
Ukiwa na sukari ambayo iko juu, huwezi ukawa na nguvu Gadi za kiume.
Okay. Okay.
Ukiwa na pressure pia, nimeamua niweze kujikita kuweza kuwasaidia wengine, kwa sababu hata mimi mwenyewe huko nyuma nimeshawahi kuambia kwamba nimeshawahi kupata changamoto kama hizi.
Okay.
Hasa hasa wale wanaume wengine pia ambao wana changamoto ya uzito mkubwa, ule uzito ambao umepitiliza, unatamani kuweza kupungua uzito.
Ndio.
Wewe ni mwanaume una kitambi kikubwa sana ambacho kimepitiliza, wanawake wale wenye vitambi, kama unatamani na uko serious katika hili, pia naomba usiweze kusita kunipigia simu.
Okay.
Lakini pia kingine katika upande wa gharama, nashukuru Mungu kuna kwa baadhi ya wale wadau wangu ambao wameshafika ofisini kwetu na wameweza kupata dawa zangu.
Okay.
Wengi wameniomba kwamba dokta, naomba gharama za dawa yako kweli, na gharama dawa zangu gadi kiasi fulani, wengine wanaona kama zina gharama kiasi fulani, lakini sasa hivi nimeamua kuweka angalau utaratibu wa dozi ili kwamba angalau mtu aweze kuanza na kiasi fulani.
Okay.
Kwa hiyo kwa wale ndugu wasikilizaji ambao unahitaji dawa katika hizi changamoto zote ambazo nimezielezea, usisite kuweza kunipigia simu.
Mm.
Sasa hivi nimeweka utaratibu mzuri ambao hautombana mtu, kwamba utaanza angalau na dozi ya kiasi fulani baada ya muda fulani kutokana na kiwango cha pesa ambacho utakachokuwa nacho.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji, naomba usite kuweza kunipigia simu kwa hayo matatizo yote ambayo nimeweza kuyaelezea. Mimi naitwa Dr. J, ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Napatikana Mbalizi ZZK karibu na benki NMB Songwe. Kwa yule ambaye anahitaji kuchukua namba yangu ya simu usiku wa leo kabla hajalala, namba yangu ya simu ni 0745 218 212, 0745 218 212.
Sawa sawa.
Twende kwenye maswali gani?
Okay, namba yetu ya kuuliza maswali au pengine kinakuwa kuna kitu ambacho kinakuwa kinakusumbua ndani ya mahusiano yako, basi ni 0767 00 0927, 0767 00 0927. Lakini kama unasalio basi unaweza kutupigia hapa basi naye dokta anaweza kukujibu moja kwa moja. Okay, lakini kuna meseji hapa naona pia zimetumwa. Basi unaweza kutumia namba hiyo hiyo 0767 00 0927. Dokta, tuanze na huyu hapa anasema habari za hapo studio, safi kabisa. Mimi ni msikilizaji wenu, ila nimehama mkoa, nahitaji kujua hapa Sumbawanga nawapata kwa namba gani tafadhali. Okay, nitakupa jibu baadaye. Anasema halo dokta, pole kwa majukumu ya kuelimisha sisi wanajamii. Naitwa Aluta wa Mbozi Songwe. Anasema nikienda mara moja tu kwa mwenzi wangu na kuwa sina hamu tena, vipi nitakuwa nina tatizo gani dokta?
Okay, kama Aluta, kama hii changamoto inajitokeza mara kwa mara, maana yake una shida ya nguvu za kiume.
Mhm.
Kama ni tatizo ambalo linajirudia mara kwa mara, ujue kwamba una changamoto ya nguvu za kiume.
Okay. Okay.
Naomba tuweze kuwasiliana kesho.
Mm.
Aluta ni moja ya mdau wangu ambaye nawasiliana naye mara nyingi.
Okay.
Nipigie simu kesho Aluta, niangalie namna gani naweza nikakusaidia katika hiyo changamoto yako.
Okay. Unasema asante dokta kwa kutupatia elimu ya magonjwa mbalimbali. Lucas Gembe kutoka Upendo Chunya. Okay. Unasema mwanamke akibakiza siku mbili kujifungua, nikifanya naye tendo la ndoa kuna shida au hakuna shida?
Okay, hakuna shida yoyote. Actually unaweza ukafanya mapenzi na mwanamke mpaka ile siku anaenda kujifungua. Ila kikubwa hasa ambacho watu tunashauri, akiwa amekaribia katika zile siku zake za kwenda kukaribia kujifungua, usiweze kuruhusu kumwaga mbegu zako za kiume ndani.
Mhm. Okay.
Mbegu zako za kiume unatakiwa utolee nje, kwa sababu mtoto anakuwa yuko karibu sana.
Aha. Okay.
Yeah.
Huyu anasema Linus kutoka Mbalizi anasema kutoka Mbalizi mtakuja, anasema tupo pamoja hadi tamati, asante sana. Anasema habari yako kaka, safi kabisa. Mimi na mpenzi nampenda sana, lakini sipendi kushiriki naye tendo la ndoa, yani sijisikii kabisa. Shida ni nini dokta?
Okay, sijui ni wa kiume ama wa kike.
Sijajua hapa.
Angeweza kutuambia jinsia yake ili niangalie namna gani ya kuweza kumsaidia.
Ingekuwa aha, okay.
Yeah.
Basi uliyetuma swali hili basi unaweza katuma tena swali lako tuweze kujua kama ni jinsia gani ili sisi tuweze kukusaidia. Anasema ni uume upi unaweza kutoa bikra ya mwanamke kwa haraka, yaani ule uliokakamaa zaidi au ambao haujakakamaa vizuri?
Uume mzuri ni ule ambao unaweza kusimama vizuri kabisa imara.
Aha, okay.
Yeah. Kuna mwingine unasimama lakini unakuwa legelege guys.
Okay.
Yeah.
Huyu anasema je, bikra ya mwanamke inaweza kumalizika kutolewa kwa goli ngapi?
Hata kwa raundi ya kwanza tu kama utaweza kuwa una uume wako una nguvu za kutosha, hata kwa ile raundi moja inawezekana.
Aha, okay. Anasema je, nitatambuaje mwanamke bikra na asiye bikra na mwanaume bikra na asiye bikra kabla hajaingia kwenye ndoa au kabla hajafanya mapenzi? Kaishia hapo.
Okay. Mwanamke kumtambua mwanamke bikra ni rahisi zaidi kuliko upande wa mwanaume. Mwanamke bikra maana yake maumbile yake atakuwa yamebana gadi na hata hutoweza kumuingilia kiurahisi zaidi tofauti na yule mwanamke ambaye sio bikra.
Okay.
Lakini kwa upande wa mwanaume hiyo kuweza kuitabiri ni ngumu sana.
Okay.
Ni ngumu sana kwa upande wa mwanaume, siwezi nikadanganya katika hilo.
Aha, ni ngumu sana.
Yeah.
Anasema je, mwanamke bikra anapofanya mapenzi lazima atoe damu na kwa nini atoe damu? Kaishia hapo.
Anatoa damu kwa sababu anaenda kuchanwa ule ute wake ambao unaweza unaziba lile tundu ambalo mwanaume ambapo anaenda kupenya. Kwa hiyo kutokana na ule ute kwenda kuvunjika, ule ukuta kwenda kuvunjwa kwa nguvu, kwa sababu unapoingiza uume wako unatumia nguvu.
Okay.
Kwa hiyo lazima damu iweze kutoka, iwe ni nyingi ama ni kidogo, lakini damu lazima itoke.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Huyu anasema bikra ya mtu mzima, yaani kuanzia miaka 20 na bikra ya mtoto kuanzia miaka 12 inapotolewa, ipi inakuwa na maumivu makali zaidi?
Actually akiwa ni mdogo zaidi, miaka 12 ni mtoto mdogo, maana yake utakuwa wewe ni mbakaji.
Okay. Aha.
Bikra yoyote ile ina maumivu makali gani.
Aha.
Sema changamoto kubwa ambayo inatokea katika zama hizi za kileo, wanawake wengi wanafanya kazi ngumu sana gadi.
Aha.
Kwa wanajikuta paka amepoteza ile hali ya uhusiano wake. Yaani siku anayoingiliwa na mwanaume, hajawahi kukutana na mwanaume, unajikuta hata ile bikra haipo tena gadi.
Ndio.
Yaani bikra inatoka yenyewe.
Okay.
Na moja ya kazi ngumu ambazo zinaweza kusababisha bikra mwanamke kupotea ni mwanamke kubeba vitu vizito kwa muda mrefu ama kuendesha baiskeli kwa muda mrefu.
Aha. Oh.
Inaweza kusababisha mwanamke akapoteza uhusiano wake kabisa.
Aha.
Yeah.
Okay, huyu anasema sasa ninapotaka kuyatoa maji yaliyoko ukeni nifanyeje maana godoro silitaloa? Kaishia hapo.
Okay, kuna namna ya kuweza kufanya. Kikubwa unatakiwa cha kwanza akili yako iwe imetulia na uwe na utayari kwa ajili ya kuyatoa hayo maji.
Okay.
Lakini pia kuna baadhi ya mikao pia ambayo unatakiwa uweze kuitumia na kuweza kujifunza.
Okay.
Katika video yangu ambayo naiuza kwa gharama ya shilingi 10,000 inaonyesha kwa vitendo zaidi namna gani uweze kulifikia ile eneo la G-spot ili mwanamke aweze kutoa hayo maji mengi zaidi. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza zaidi nipigie simu kesho niweze kuangalia namna gani niweze kutumia hiyo video.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Huyu anasema naomba tofauti ya ufanyaji wa tendo la ndoa kwa mwanamke kati ya miaka 20, 30, 31, 45, 46, 60 mpaka 61. Maana kuna miaka ambayo mwanamke anapenda kufanya mara kwa mara. Wapo wengine wenye miaka fulani hawapendi kufanya mara kwa mara, ila wakifanya wanataka kufanyiwa sana na kuridhishwa vizuri. Naomba nisaidie hapo.
Okay, katika utendaji wa tendo la ndoa kinachosababisha kwamba wengine wanapenda ama wengine wasipende gadi ni kwa sababu hawajawahi kufanyiwa vizuri ama hawajawahi kufikishwa kileleni kwa kiwango kile kinachotakiwa.
Okay.
Mwanamke yoyote yule akifikishwa kileleni zaidi, Kwanza, moja ya utafiti ambao umefanywa na wataalamu wa sayansi ya mapenzi na madaktari ambao wanahusisha mwili wa mwanamke, mwili wa mwanamke sasa kwa upande wa jinsia ya mwanamke, inaonyesha, inasemekana kwamba mwanamke mwenye umri mkubwa ana hisia nyingi za kimapenzi.
Mm. Eh.
Yaani mwanamke mwenye umri wa miaka 50 Gadi ana hisia nyingi za kimapenzi kuliko ule wa miaka 25.
Ndio. Ah, okay.
Sijui unanielewa vizuri Gadi? Na uwezekano wa kufurahia mapenzi na kuenjoy mapenzi zaidi kwa mwanamke mwenye umri mkubwa ni mkubwa kulikoni wa yule kijana ambaye ni mdogo.
Nakuelewa, nakuelewa. Okay.
Kwa hiyo swala la tendo la ndoa ni namna gani tu ambavyo unamwandaa mwenzi wako, unamhamasisha vizuri katika tendo, unamfikisha kileleni vizuri. Hakuna umri ambao umewekwa maalum kwamba umri, yani hicho ni kitu ambacho hakipo na hakiwezekani.
Mhm.
Kwa hiyo katika umri wowote ule, au iwe ni miaka 20 na 30 na uwezekano wa kufurahia tendo na kuhitaji tendo upo moja kwa moja.
Mhm.
Yeah.
Okay, huyu anasema pole na majukumu dokta, mimi naitwa Wile Ambele. Shida yangu kubwa napiga sana punyeto, naomba unisaidie dokta, nakufa mimi jamani. Kaishia hapo.
Okay, Wile pole sana kwa hiyo changamoto, lakini sikushauri kuweza kuendelea na huo mchezo.
Mhm. Okay.
Maana watu wengi wananiuliza swala hili swali Gadi, lakini huu mchezo ni hatari.
Mhm. Okay.
Madhara yake ni makubwa sana. Unaweza usione madhara sasa hivi, lakini madhara utakuja kuyapata pale utakapoenda kuingia kwenye ndoa, pale utakapoenda kuanzisha mahusiano.
Mhm.
Shida ya kwanza ambayo utakutana nayo, utashindwa kufurahia tendo, utashindwa kupata ile ladha sahihi ya tendo la ndoa, ule utamu unaotakiwa wa tendo la ndoa utashindwa kuuhisi, utashindwa kupata.
Okay. Mm. Okay. Mhm.
Lakini shida ya pili, mishipa yako italegea, utapata shida ya nguvu za kiume, kitu ambacho ni aibu kubwa kwa baadaye.
Mhm. Okay. Mm.
Kuna wengine wanakutana changamoto Gadi, ameshaingia kwenye ndoa, anakuja inakuwa ni aibu kubwa. Lakini nashukuru wengi ambao wamefika ofisini kwangu nimeweza kuwasaidia hii dawa, wameweza kuacha hii hali, kwa sababu kingine inabidi niweze kukusaidia pia kisaikolojia, namna gani hii asili imeweza kuathiri.
Okay. Okay.
Watu wengi wananiambia, dokta, mimi naweza nikaacha mwezi hata miezi miwili, lakini baadaye najikuta narudia tena.
Okay.
Kwa hiyo kuna namna pia ambavyo natakiwa niweze kukaa na wewe kisaikolojia, niweze kukusaidia ili uweze kuondokana na hii changamoto.
Okay.
Lakini pia suluhisho la pili, inabidi kuweza kupata dawa kwa ajili ya kurejesha misuli yako ambayo imelegea, ile misuli ambayo inakusababisha uweze kuhimili tendo kwa muda mrefu.
Okay.
Inabidi uweze kupata dawa ili kuirejesha katika hali ya zamani kama hapo ilipokuwa.
Okay.
Yeah.
Anasema upendo wa kweli mpate anayekupenda. Mimi ni na mke wangu tunapendana. P Square kutoka Makongolosi. Asante sana kwa ujumbe wako. Okay. Anasema kiafya unashauriwa upige bao ngapi? Ikaishia hapo.
Kiafya zisipungue raundi 3.
Okay.
Yeah.
Anasema dokta, hivi anaweza kumfikisha mwanamke bikra kileleni by Frank.
Okay, mwanamke bikra hawezi kufika kileleni kwa sababu atakuwa ni mtu ambaye anapata maumivu ile siku ya kwanza. Kwa hiyo swala la kufika kileleni ni kitu ambacho hakiwezekani kwa siku ya kwanza.
Okay. Mhm. Okay. Bwana, kama una swali namba yetu ya studio ni 0767 00 0927, 0767 00 0927. Kama na swali lolote kuhusiana na mahusiano au pengine kuna kitu ambacho kinakuwa kinakusumbua ndani ya ndoa yako, ungepata ushauri, basi namba yetu ya studio ni 0767 00 0927. Hii ni Bahari ya Huba. Tamati ni saa 7 kamili za usiku. Naona kuna mtu anapiga hapa, tunaweza tukamsikiliza. Kwa ilani, halo? Halo.
Habari.
Salama kabisa. Nani kutoka wapi?
Na
Ni nani kutoka wapi?
unaongea na Winston toka Mbeya baba.
Karibu sana.
Mimi tatizo langu ni kuhusu mtoto, yaani nimeoa nina mke lakini sijabahatika kupata mtoto.
Mhm. Okay.
Lakini hapo mwanzo nimepitia changamoto mbalimbali, mfano hizo masturbation,
Okay.
lakini pia katika udogo wangu nilikuwa sijawahi. Wanasema kwamba ukiamka asubuhi lazima mwili uwe na viungo vyako hivyo vinasisimka. Mimi vilikuwa havijawahi kusisimka, ilikuwa ni mara moja moja sana kusisimka.
Okay.
Lakini Pia siwezi kurudia tendo zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara moja. Nikifanya mara moja siwezi tena kurudia, labda mpaka siku hiyo niwe kwenye yani akili yangu iwe imesogea kwenye lile tendo, ndipo naweza nikarudia tena mara mbili.
Aha.
Lakini zaidi ya nikafanya tu mara moja, nikakaa tena baada ya muda kidogo tena nikafanya.
Okay.
Yeah.
Dokta, karibu sana. Nadhani umemsikia na kumwelewa pia.
Ya, asante, nimemsikia vizuri Gadi.
Mhm.
Cha kwanza labda niweze kuongea na ndugu wasikilizaji pia ambao wanatusikiliza usiku wa leo.
Mhm.
Swala la kuweza kupata mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini pia tukija kitaalamu zaidi, ili mwanamke aweze kushika ujauzito kirahisi zaidi Gadi, mwanamke ambaye anafika kileleni mara kwa mara ni rahisi sana kushika ujauzito.
Mhm. Okay. Mm. Okay.
Maana yake atakuwa na uwezo wa kunyonya zile mbegu kiurahisi zaidi.
Okay.
Unanipata vizuri Gadi?
Ndio nakupata.
Kwa hiyo wanawake wengi wanashindwa, ambao hawafiki kileleni mara kwa mara, wana changamoto kama hii Gadi.
Okay.
Kabla hatujakimbilia kwenye swala la dawa, nataka niweze kutoa elimu kwa ndugu wasikilizaji ambao wananisikiliza.
Ndio.
Wewe ambaye una changamoto kama hii, hakikisha kile unapofanya mapenzi na mke wako, mke wako afike kileleni kwa kishindo kile kikubwa mara kwa mara.
Ndio.
Hii inaweza ikasaidia asilimia kubwa. Lakini cha pili ni maelewano baina yenu nyie.
Okay.
Msiwe ni watu wa migogoro mara kwa mara. Unajua watu wengi ambao wana changamoto kama hii, huwa kuna hali fulani huwa inaanza kujenga kama chuki, kama hali fulani ya kuanza kudharauliana ndani.
Mm. Okay.
Ile hali ya kutokuwa na maelewano inaweza ikachangia kwa namna moja ama nyingine, huyu mwanamke akashindwa kushika ujauzito, kwa sababu wote mnakuwa mna vinyongo ndani ya nafsi zenu.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza muweze kudumisha maelewano baina yenu. Lakini pia cha pili ambacho ni ndugu msikilizaji huyu ambaye amepiga simu Gadi, nimesikia kwamba anasema anafanya kidogo tu na hawezi kurudia tendo tena.
Ndio, ndio.
Maana yake hii hali kama inamtokea mara kwa mara, ana shida ya nguvu.
Okay.
Kwa hiyo hebu naomba kesho aweze kunipigia simu kupitia namba yangu ambayo nimeitaja, na mwisho wa kipindi nitairudia kuitaja tena. Kesho aweze kunipigia simu ama aweze kufika ofisini kwangu, na ikiwezekana afike yeye na mke wake, niangalie namna gani ya kuweza kuwasaidia wote wawili, hata hiyo shida yao ambayo wanaiongelea swala la mtoto.
Okay. Okay.
Kwa hiyo naomba kesho anipigie simu ama aweze kufika ofisini kwangu moja kwa moja, yeye na mke wake, niangalie namna gani ya kuweza kuwasaidia.
Mhm. Okay, sawa sawa. Namba yetu ya kuuliza swali ni 0767000927 kwa ilani ya logo. Halo.
Hello,
Yes, naongea na nani kutoka wapi?
naongea na Alex kutoka Mwanjelwa.
Kutoka Mwanjelwa kwa karibu sana.
Asante. Mimi swali langu ni kwamba
Mm. Mhm.
nitaka dokta nipe maelekezo kidogo.
Okay.
Ni kwamba nimeoa
Mhm.
na sijabahatika kupata mtoto mpaka sasa hivi, takriban niseme ni muda ambao ni muda wa kutafuta mtoto, ila nahitaji elimu anifundishe, maana nahitaji nizae mtoto wa kiume wa kwanza, mtoto wa kiume.
Okay. Aha.
Sasa hiyo formation au ratiba hiyo inakuwaje? Haya, nitakuwa nizingatie nini ili nitimize ndoto zangu za kuzaa mtoto wa kwanza wa kiume?
Okay.
Ndio, ndo swali langu hapo, nataka kupata elimu kuhusu hilo.
Dokta, nadhani umemsikia. Karibu sana.
Ya, nimemsikia amesema ana changamoto, hana mtoto mpaka dakika hii, lakini pia alikuwa anataka aweze kupata elimu namna gani kwamba anaweza akapata mtoto wa kiume.
Aha. Ndio, ni sahihi kabisa.
Ya labda kwa huyu ambaye ameweza kujibu kutuma hili swali na faida ya wasikilizaji wengine ambao wanatusikiliza usiku wa leo, lakini pia kwa wengine pia ambao wananisikiliza kwa njia ya YouTube, ni kwamba swala la kuweza kupata jinsia ya mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Mhm. Ndio. Sawa sawa.
Naomba nirudie tena, hakuna utafiti wowote wa kisayansi ambao unaonyesha kwamba tarehe fulani mwanamke akiwa utapata mtoto wa kiume, tarehe fulani mtoto wa mwanamke akiwa katika siku zake unaweza ukapata mtoto wa kike.
Mhm. Mhm.
Hakuna utafiti wowote wa kisayansi. Ingia Google, tafuta daktari yoyote ambaye anahusika na masuala ya uzazi, atakwambia huo ni uongo tu.
Okay.
Hakuna.
Kwa hiyo naomba ndugu msikilizaji ambaye umetuma ili umepiga simu, wewe ulielewe. Majaliwa ya kuweza kupata mtoto wa kiume wa kike yako kwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Okay.
Lakini kama una shida ya changamoto ya uzazi, hapo naomba kesho tuweze kuwasiliana, nipigie simu uweze kufika ofisini kwangu niangalie namna gani ya kuweza kukusaidia.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa, ni 0767000927, 0767000927. Anasema huyu tumbo la uzazi linanisumbua, wanasema kizi kinakata mtoto na sijawahi kufanya mapenzi na mwanamume yoyote, na umri wa miaka 20. Wananishauri nizae, lakini mimi naona bado mdogo. Ndo kaishia hapo.
Anasema kwamba nini kinamsumbua Gadi?
Anasema kinamsumbua kizi. Sasa sijajua alikuwa anamaanisha kwamba kizazi kinamsumbua au
Okay, ya kizazi.
mm,
Okay. Hii ni changamoto Gadi ambayo pia inawatokea mabinti wengi.
mhm,
Udada, swala kuzaa sio suluhisho Gadi, japo sawa inaweza ikawa ni suluhisho kwamba hayo maumivu hutayapata, lakini kuzaa ni mipangilio, nitakuwa pia ujipange unapoenda kuzaa, ujue mtoto utamlea katika mazingira gani, utamlea na nani, sio unajikuta unazaa mtoto afu unabaki mwenyewe, baba mtoto hajulikani.
mhm, okay,
Kwa hiyo swala la kuweza kuzaa mtoto ni mipango.
mhm,
Kwa hiyo huyu dada ambaye ametuma hili swali, naomba kesho aweze kufika ofisini kwangu ama nipigie simu niweze kumpa utaratibu, niangalie namna gani ya kuweza kumuokoa kutoka kwenye hayo maumivu.
okay.
Dadangu, inawezekana, pole sana kwa changamoto ambayo imekutokea. Usikimbilie kuzaa, kuzaa sio suluhisho. Mimi naomba uweze kunipigia simu kesho niangalie namna gani ya kuweza kusaidia. Namba yangu utaitoa mwisho wa kipindi muda sio mrefu.
Okay, sawa sawa. Huyu anasema samahani kaka, sijasikia vizuri. Amesema kiafya ni bao ngapi linatakiwa pige? Okay. Dokta amesema kiafya ni bao 3 kiafya. Nadhani umelielewa hapo. Anasema je, utagunduaje kama mwanamke amefika kileleni?
Okay, kuna namna nyingi ambazo za kuweza kumgundua mwanamke, lakini moja ya jinsi ambayo unaweza kumgundua mwanamke aliyefika kileleni zaidi ni maumbile yake ya uzazi kuweza kubana.
Okay.
Hii ni moja ya kiashiria ambacho kinaweza kuashiria kwamba huyu mtu amefika kileleni.
Ndio.
Japokuwa mwingine anaweza akapiga kelele, mwingine anaweza akaunguruma, mwingine anaweza akaongea, kila mtu ana namna yake.
Mm.
Lakini kiashiria ambacho kinatokea kwa wanawake wote ni maumbile yake ya uzazi kubana.
Mm.
Utahisi amebana uume wako kwa nguvu sana, alafu baadaye ameuachia. Kwa hiyo hichi ni kiashiria ambacho kinaweza kuashiria kwamba huyu mtu amefika kileleni.
Okay. Okay.
Yeah.
Anasema mambo vipi hapo studio? Safi kabisa dokta, hivi kulamba sehemu nyeti ina madhara gani? Inaitwa D kutoka Mwanjelwa.
Okay.
Mm.
Katika swala la maandalizi ama katika swala la kulamba kama huyo ndugu yangu ambavyo anaongelea, cha kwanza kinachohitajika ni hali ya usafi, lakini pia cha pili awe ni mtu ambaye unamwamini na mtu ambaye mmeshapima naye magonjwa yote ya zinaa, magonjwa ya afya, sasa gonjwa la ukimwi.
Mm. Mhm. Okay.
Huwezi ukasema muamini na mtu kiasi hicho kwamba una wapenzi wawili watatu wote unawafanyia hivyo. Magonjwa ya zinaa ni mengi sana.
Okay.
Kwa hiyo kama una mtu ambaye unaaminiana na mmeshapima afya zenu, mko sahihi, hakuna madhara yoyote.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay, anasema naitwa Tariki Anthony toka Songwe, naomba kuuliza mwanamke ni sehemu gani haswa akishikwa kwa haraka anaweza pata hisia kwa kasi? Kaishia hapo.
Okay, sehemu zipo nyingi sana katika mwili wa mwanamke ambazo nianza niseme hapa katika redioni sitoweza kuzimaliza, hata kama umejapokuwa unatamani niweze kutajia hata sehemu moja, naweza nikakutajia katikati ya mapaja yake, lakini kama hujui namna gani ambavyo unatakiwa uweze kufanya hiyo sehemu uweze kuisimua, haitokusaidia.
Okay. Mm. Mm. Okay. Mm.
Ila cha kukusaidia, nina majarida ofisini kwangu, na jarida la upande wa mwanamke na jarida la upande wa mwanaume.
Okay.
Wanawake wengi wamenufaika Gadi.
Okay.
Wiki hili wanawake wengi nimefurahia sana, wanawake wengi wamejitahidi sana ambao kufika ofisini kwangu, na kuna wengine ambao wako mbali wameagiza majarida Gadi.
Mm.
Ni kitu ambacho kinanipa moyo sana kwamba kuona kuna baadhi ya wanawake wanainuka, wanatamani kuweza kujifunza masuala ya mapenzi, wanatamani kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kuandaa wanaume zao.
Okay. Aha.
Kwa hiyo ofisini kwangu na jarida ambayo inaonyesha kwa upande wa mwanaume, inaonyesha maeneo 12 ambayo unaweza kuyatumia kumwandaa mke wako vizuri kabla ya tendo la ndoa.
Aha. Okay.
Na haya maeneo 12 ambayo yako katika mwili wa mwanamke ukiyatumia vizuri, unaweza ukamfikisha mwanamke kileleni hata kabla hujamuingilia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji ambaye ametuma hii message ni kwamba naomba aweze kunipigia simu kesho ama aweze kufika ofisini kwangu niweze kumpatia hilo jarida. Yako majarida mawili, upande wa mwanamke na upande wa mwanaume.
Sawa sawa.
Yeah.
Anasema dokta, mimi naitwa Neema toka Airport Mbeya. Tatizo langu anaingia kwenye siku mpaka anasema anaingia kwenye siku mpaka nikikutana na mwenzi wangu, bila hivyo siingii kwenye siku. Kaishia hapo
Anaingia kwenye siku alafu
mpaka, yani anasema kuingia kwake kwenye siku zake mpaka akutane na mwenzi wake, bila kufanya hivyo basi hazione siku zake manake.
okay, Neema, tayari una shida katika mfumo wako wa uzazi.
Mhm. Okay.
Naomba uweze kunipigia simu ama uweze kufika ofisini kwangu kesho moja kwa moja, niangalie namna gani ya kuweza kukusaidia ili siku zako zianze zirudi kwenye utaratibu kama ilivyokuwa hapo awali.
Mhm. Okay.
Yeah.
Huyu anasema je, mwanamke anaweza kushiriki tendo la ndoa mara 5 kwa siku?
Okay, inategemea na uwezo wake.
Aha.
Mara tano hiyo kwa muda gani? Kwa sababu kwamba je, huyu ni mtu ambaye hawezi akachoka?
Aha. Okay.
Uwezo wake ukiruhusu anaweza.
Okay.
Kwa hiyo inategemea na uwezo wa mtu mwenyewe na mwili wake. Kama hajachoka anaweza akashiriki, inawezekana kabisa.
Sawa sawa. Anasema samahani kaka, sijasikia vizuri.
Yeah.
Anasema kiafya. Okay, nishamjibu huyu. Anasema anaitwa Anet kutoka Mbeya. Nahitaji kujua kuwa najua kama anasema najuaje kama nimefika kileleni?
Okay, swala Anet, swala kuweza kufika kileleni ni swala ambalo halielezeki. Ni ile hali ya kusikia raha ile ya kiwango cha mwisho, ni ile hali ya kuweza kusikia utamu ule wa kiwango cha mwisho.
Mhm.
Kwa hiyo ukikutana na hali kama hiyo wakati wa kushiriki tendo la ndoa, hicho ni kiashiria kwamba unakaribia kufika kileleni.
Mhm.
Lakini kuna wanawake wengine huwa wanahisi kama mkojo vile wanataka kutoka na nini na nini. Kuna wengine mpaka anakuambia nataka nikakojoe, kumbe ndio ile hali ya kufika kileleni gari.
Okay.
Kwa hiyo wanawake ambao hawajui changamoto kama hii pia huwa wanakutana nayo. Kwa hiyo mwanaume na yeye pia ambaye hajui hili swala, unajikuta anasitisha kitendo, alafu mbona mkojo umeisha, umepotea hewani tena.
Mm.
Kwa hiyo kuna namna nyingi ambayo mwanamke unaweza ukajigundua kwamba hapa nimekaribia kufika kileleni.
Okay.
Yeah.
Anasema mimi nina mpenzi, ninamlainisha vizuri lakini haonyeshi dalili ya kushiriki tendo la ndoa. Tatizo ni nini?
Okay. Sijajua kama unamlainisha katika kiwango ambacho kinachotakiwa, kwa sababu ukiweza kumlainisha vizuri, kuweza kumfanyia maandalizi, lazima adai tendo la ndoa.
Okay.
Tayari mwili wake utakuwa umeshapata msisimko wa hali ya juu, na atakuwa anatamani kwa kiwango chote kile uweze kumuingilia ili ile raha aendelee kuipata zaidi anayoipata.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo nina uhakika maandalizi unayomfanyia sio sahihi, ndio maana anaona haina haja.
Mhm.
Inawezekana wewe unaona unamlainisha, kumbe unamletea maumivu, au kumbe hapati msisimko wa aina yoyote.
Okay.
Nipigie simu kesho niambie namna gani unamlainisha huyo mpenzi wako, nitajua upo katika kiwango gani. Yeah.
Sawa sawa. Anasema habari hapo studio, safi kabisa. Samahani, nataka niulize maana ya kileleni by Victor wa Uyole. Mm.
Yeah, okay. Kileleni nadhani nimeshajibu kupitia dada mwingine ambaye alishamuuliza swali.
Ya. Anasema dokta, anasema unaongeza uume kuanzia saizi ipi? Joseph from Iwambi.
Okay, Joseph wa jina langu. Ofisini kwangu nina dawa ambayo inaongeza uume kuanzia nchi 1 mpaka nchi 3 na unene kuanzia nchi 1.
Mm.
Uume sahihi wa mwanaume ambao unaotakiwa ni nchi 6.5.
Mm.
Ukiwa chini ya hapo maana yake uko chini ya kiwango.
Okay.
Lakini kwa nini nasema uko chini ya kiwango? Kuna baadhi ya mikao utashindwa kuitawala katika tendo la ndoa, utashindwa kujiachia vizuri.
Mhm.
Especially wanawake wengi sasa hivi gadi wanakuwa na maumbile makubwa.
Mhm.
Unakutana na mke wako ameshakuwa ni mnene sana. Kwa hiyo kama una uume ambao ni mdogo, uume ambao hauna urefu wa kutosha, utashindwa kumfaidi huyu mwanamke vizuri.
Ndio.
Kuna baadhi ya mikao utashindwa kumweka aweze kuikaa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo uume sahihi ni inchi 6.5.
Mhm.
Kwa hiyo wale watu ambao wana changamoto kama hii, naomba usite kunipigia simu. Si tu uume ambao uko chini ya kiwango cha 6.5, hata hii dawa pia inaondoa tatizo hata kwa wale wanaume ambao wana uume ambao umepinda.
Mm. Mhm.
Hii dawa inawasaidia kwa kiasi kikubwa na uume unanyooka, unarudi kwenye hali yake kama zamani.
Kuna wanaume wengine Gadi ambao wanakutana na changamoto, uume unakuwa umepinda kama ndizi, umeenda pembeni, umeenda kulia, kushoto. Kwa hiyo hii dawa inawasaidia pia kwa kiwango kikubwa sana, na kwa baadhi ya watu ambao wameshaanza kutumia pia, japokuwa inafanya kazi polepole sana, sio zile dawa za vichochoroni ambazo Gadi unatumia ndani ya siku mbili tatu alafu inakuwa matokeo hapo hapo. Ni dawa ambazo zinawapa madhara watu wengi sana.
Okay.
Mimi dawa yangu wengi wateja wangu wanakuja ofisini wanaambia hii ni dawa ambayo matokeo yako unaanza kuyapata wiki ya 3 mpaka ya 4, ndipo unaanza kupata ongezeko kidogo kidogo mpaka baadaye na ongezeko litakuwa ni la kudumu.
Okay. Okay.
Yeah, tuendelee.
Huyu anasema inawezekanaje kufanya tendo la ndoa na kutolea mbegu nje?
Huo ni ujasiri wa hali ya juu na inahitajika mazoezi. Wanaume wengi Gadi wanashindwa.
Ni shida.
Ni shida sana. Wanaume wengi wanashindwa hiki kitu na wengi wanashangaa kwamba nyinyi mnaosema mnaweza, mnawezaje?
Mnaanzaje?
Lakini inawezekana kabisa. Kwa mfano mtu kama mimi Gadi kiuhalisia sipendi kutumia kondom.
Okay.
Kwa sababu ni mtu ambaye tayari niko kwenye ndoa, nina mke wangu.
Okay.
Kwa hiyo mke wangu anapokuwa kwenye hali kama hii, huwa inanibidi niweze kutoa mbegu zangu nje.
Okay.
Masuala ya kuweza kuvaa kondom mimi huwa siwezi kabisa, kwa sababu tayari nina mke.
Okay.
Kwa hiyo kwa hii sio inahitajika mazoezi ya hali ya juu. Bila kuweza kujua mazoezi wewe mwenyewe hautaweza.
Okay.
Lakini pia kuweza kuhimili hii hali, wale wanaume pia ambao huwa wanachukua dawa yangu ya nguvu za kiume, kuna zoezi ambalo huwa nawaelekeza kwa ajili ya kuimarisha ile misuli gani.
Okay.
Inaweza kukusaidia kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kujibana na kujizuia.
Okay.
Yeah.
Haya, huyu anasema mimi dokta nafanya tendo ila simwagi, alafu sielewi kwa nini uume unawahi kusinyaa haraka.
Okay. Hii hali kama inajitokeza mara kwa mara, maana yake una shida ya nguvu za kiume ndugu yangu.
Okay.
Kama unafanya tendo la ndoa alafu uume unawahi kusinyaa, takribani tunasema kwa mwanamke anaweza anafika kileleni kuanzia dakika 7 mpaka 10. Kwa hiyo mwanaume unatakiwa isipungue dakika chini zaidi iwe ni dakika 7, lakini uanzie dakika 10 mpaka 15 ndipo uweze kumaliza raundi ya kwanza.
Okay. Okay.
Ukiwa chini ya dakika 7, dakika 3, 2, 1, maana yake uko chini ya kiwango na una hatari ya kushindwa kumfikisha mwanamke kileleni.
Okay.
Na hii hali kama inajitokeza mara kwa mara, maana yake tayari mishipa yako haina uwezo wa kuweza kuhimili tendo kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo naomba uweze kunipigia simu kesho ama fika ofisini kwangu niangalie namna gani ya kuweza kupatia dawa ambayo itakusaidia kuweza kurudisha kwenye hali yako kama hapo awali.
Okay.
Yeah.
Huyu anasema habari safi kabisa, mimi napungua uzito, nifanyeje dokta? Yani nimebaki spoko hadi napoteza nuru ya mvuto. Kaisha hapo.
Anapungua uzito. Okay. Aise, pole sana ndugu yangu, labda ni unipigie simu kesho niweze kushauri namna gani ya vyakula ambavyo uweze kuvitumia, lakini pia kuna maswali ambayo natakiwa niweze kukuuliza ili kuweza kujua. Lakini pia kuna wengine wana miili ya asili ambayo hata ufanyaji hauwezi ukaongezeka, lakini katika upande wa kuweza kuangalia uzito wako, lazima pia itabidi niweze kujua urefu wako uko kiasi gani na umri wako ni kiasi gani, alafu nikwambie kutokana na umri wako unatakiwa uwe na uzito wa kiasi gani.
Okay.
Unaweza kukuta uzito wako ulionao ni uzito sahihi, ila wewe kwa hivyo unajiona maumbile yako unajiona hauko sahihi.
Okay.
Kwa hiyo nipigie simu kesho niangalie namna gani ya kuweza kukusaidia.
Okay. Okay. Huyu anasema asante sana dokta, hakika wewe ni dokta, maana maelezo yako yanajitosheleza. Naomba urudie kuzitaja namba zako.
Okay, namba zangu za simu ni 0745 218 212, 0745 218 212.
Okay. Anasema mimi shida yangu ni siwezi kumfikisha mke wangu kileleni, anasema gharama zake shilingi ngapi?
Okay, naomba uweze kunipigia simu kesho ambayo umetuma hii message kuweza kujua gharama za matibabu yangu. Naomba niweze kunipigia simu kesho niweze kukupa utaratibu wa gharama.
Anasema mimi Yohana Rajabu kutoka Sokomatola Mbeya. Asante dokta, mimi huwa na uwezo wa kukaa hata ndani ya miezi 6, tatizo ni nini?
Ana uwezo wa kukaa ndani ya miezi 6?
Kaishia hapa. Anasema huwa na uwezo wa kukaa hata ndani ya miezi 6.
Tatizo ni nini sasa? Sijajua anakaa ndani kivipi.
Aweke vizuri swali lake, twende kwenye swali jingine.
Anasema mimi Yohana dokta nashindwa, anasema nina shida na wewe ofisini kwako. Je, kwa shilingi 5,000 unaweza kunisaidia kurejesha nguvu za kiume na kurefusha uume?
Okay. Gharama ya ushauri ofisini kwangu ni shilingi 5,000.
Okay.
Kwa masuala ya kuweza kurejesha nguvu za kiume, Yohana, nipigie simu nitakupa utaratibu wote.
Okay.
Kabla uje ofisini kwangu uweze kujua gharama zangu zikoje.
Okay, sawa sawa. Twende haraka haraka hapa kidogo. Anasema
Naomba unitajie message mbili tu Gadi za mwisho.
okay, anasema karanga zipi ndo zenye kazi ya kuongeza nguvu za kiume?
Okay, virutubisho vipo vya aina nyingi, sio karanga peke yake.
Okay.
Kwa maelezo zaidi naomba uweze kunipigia simu kesho niangalie namna gani ya kuweza kusaidia.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Meseji nyingine inasema okay. Anasema dokta, ikitaka kupima uume unapima ukiwa umelala au umesimama? Alafu uume kupinda kama ndizi ni tatizo dokta. Naitwa D kutoka Mwanjelwa.
Okay, nadhani hiyo itakuwa ni message yetu ya mwisho usiku wa leo Gadi. Cha kwanza kabisa ndugu msikilizaji, na kwa faida ya wasikilizaji wengine, huyu ambaye ametuma hili swali, ili kuweza kupima uume wako, uume unatakiwa upimwe ukiwa umesimama. Uume unatakiwa upimwe ukiwa umesimama.
Okay.
Kwa hiyo pima uume wako ukiwa umesimama, tumia ile tepu ambayo wanapimia nguo mafundi cherehani.
Okay.
Nenda upande wa inchi upime. Kiwango sahihi kinatakiwa kianzie inchi 6.5.
Okay.
Kama uko chini ya hapo. Lakini pia kuna wengine Gadi ana uume mrefu lakini uume ambao ni mwembamba.
Okay.
Sasa uume ambao ni mwembamba hauwezi kujaa vizuri katika uke wa mwanamke. Lakini pia changamoto nyingine ambayo nakutana nayo Gadi, kuna baadhi ya wanawake changamoto kubwa sana ambao wanakuwa na maumbile ambayo ni mapana.
Okay.
Kwa hiyo wanaume wengi wanajikuta wako katika changamoto hii. Wiki iliyopita amenipigia simu mwanaume mmoja anasema, yaani mke wangu alikuwa yuko vizuri, lakini nashangaa mara baada ya kuzaa mtoto wetu wa pili maumbile yake yakaongezeka kwa kiasi kikubwa, kitu ambacho kinanifanya ule msuguano unakuwa nakosa raha ya msuguano mzuri wakati wa tendo la ndoa. Unanipata vizuri Gadi?
Ndio nakupata.
Kwa hiyo hii ni moja ya changamoto ambayo wanakutana nao wanaume wengi. Kwa hiyo namna ya kuweza kupima ni hivyo, lakini pia kuweza kujua upana wa uume wako. Upana wa uume unapimwa kwa kuzungusha ile tepu katika uume wako. Upana sahihi unatakiwa uwe inchi 5, upande wa inchi.
Okay.
Zungusha unatakiwa uwe inchi 5. Ukiwa chini ya inchi 5 maana yake uko chini ya kiwango.
Okay.
Kwa hiyo hii ndo namna ya kuweza kujitibu, mimi kuweza kujipima.
Sawa sawa.
Ndugu msikilizaji, kwa yule ambaye aliyekuwa ananisikiliza kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Dr. J, ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Napatikana Mbalizi ZZK karibu na benki ya NMB Usongwe.
Okay.
Moja ya kitu kingine ambacho pia niliwahi kukitambulisha wiki mbili kama tatu zilizopita Gadi, ni ile programu yangu ambayo naunganisha wale watu ambao wanahitaji kupata wapenzi, ambao wanahitaji kuweza kupata wapenzi ama wake au waume wa kuingia nao kwenye ndoa.
Okay.
Japokuwa watu mnaweza mkaanzia kwenye uchumba, lakini moja ya program, moja ya kitu ambacho nakifanya katika hii programu yangu, naunganisha wale watu ambao wameumizwa, wako serious, mtu yule ambaye anahitaji ndoa, iwe ni mwanamke ama ni mwanaume. Kwa hiyo kama una changamoto kama unatamani wewe ni mwanaume umeumizwa katika mahusiano, wewe ni mwanamke umeumizwa katika mahusiano, unatamani kuweza kuunganishwa na mtu sahihi ili uweze kuingia naye kwenye ndoa, unatamani kuweza kuunganishwa na mtu sahihi ili uweze kuanzisha naye mahusiano. Lakini pia na utaratibu wangu na sheria zangu ambazo mtakapoenda kuingia kwenye mahusiano na kuahidi hautaweza tena kuumizwa tena, kwa sababu sipendi mtu huko nyuma amekutana na changamoto, ameumizwa huku na huku, anatamani aweze kupata mtu wa kuweza kufarijiana naye, mtu wa kuweza kufikia hatua ya kuweza kuingia naye kwenye ndoa alafu aumie. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kama unatamani kuweza pia kuunganishwa na mwenzi sahihi, huduma hii naitoa pia kwa gharama ya shilingi 5,000. Kwa hiyo kama unahitaji na una changamoto kama hii, nipigie simu, nitumie message kwamba dokta, nahitaji, mimi ni mwanamke, mimi ni mwanaume, nipigie simu, nitumie message ili niweze kukuunganisha. Nashukuru Mungu kuna baadhi ya watu Gadi bado naendelea kuwaunganisha, bado wanaendelea kunipigia simu na wanapata wenzi sahihi. Na kuna wengine wako tayari kwenye mahusiano, na kuna wengine tayari wanakaribia hata kuingia kwenye ndoa Gadi. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho nakifanya na namshukuru Mungu kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kama unatamani, naomba uweze kuchukua namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni 0745 218 212, 0745 218 212.
Okay.
Kitu cha mwisho kabisa ndugu msikilizaji, ambacho nataka nikikumbushie kwa wale ambao wanaokuwa wanahitaji kuweza kujua gharama zangu za matibabu. Sasa hivi nimejaribu kuweka kupunguza gharama kidogo, angalau ili kila mtu aweze kuanza kwa dozi kidogo kidogo, ili aweze kupata matokeo ambayo ni mazuri.
Okay.
Kwa hiyo usije ukaogopa ukasema labda gharama za dokta ni kubwa sana. Wengi mimi wanaambia gharama za dawa zangu ni za gharama, lakini nina uhakika dawa nitakayokupatia inakutibu na inakuondoa tatizo. Kwa hiyo angalau nimeamua kuweka kiwango cha dozi kidogo kidogo, ili mtu aanze kutumia kidogo kwanza, alafu akishafanikiwa anatakiwa amalize na dozi kiasi fulani.
Okay.
Hata kile kiwango cha kwamba atatafuta pesa fulani baada ya muda fulani anatafuta na kiwango fulani, inakuwa ni rahisi zaidi gani kuliko ni hapo awali. Kwa hiyo changamoto zingine ambazo nimeweza kuzisema, kama una changamoto ya uzito mkubwa, una changamoto ya unene uliopitiliza, kitambi, una changamoto ya sukari, una changamoto ya pressure, una changamoto ya nguvu za kiume, una changamoto ya uume ambao ni mdogo, una changamoto ya bawasiri, naomba uweze kunipigia simu kesho ama fika ofisini kwangu Mbalizi ZZK karibu na benki ya NMB Usongwe.
Okay. Okay.
Lakini pia ofisi yangu inafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa. Ziko wazi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12:30 jioni.
Okay.
Naomba niwatakie usiku mwema ndugu wasikilizaji, Gadi na kwako pia.
E bwana, shukrani sana na mimi nikutakia usiku mwema.
Asante sana.
Okay. E bwana, mpaka hapo sisi tunasema hatuna la ziada, na mimi pia umejifunza mengi, lakini kama hujabahatika kuuliza swali lako niombe radhi kwa sababu kuna meseji nyingine nimeziona hapa, ni nyingi, ni nyingi. Itasema wiki ijayo pia ipo, wiki ijayo pia ipo, lakini kama umechukua pia namba ya dokta basi unaweza kumpigia na ukaomba ushauri, au pengine kama una swali basi utakuwa umechukua hiyo namba, basi unaweza ukamuuliza. Bwana, mimi si mwingine wanaita Gad Julius. Facebook unaweza kanipata kama Gadiel Julius au G Presenter, alafu Insta unaweza kanipata kama Gad Julius 95. Bwana, mpaka hapo.